Hello, heri ya Christmas na mwaka mpya msikilizaji wa filamu kwa simulizi. Naitwa Elizabeth Michael Kibona. Kama ilivyokuwa ada, mimi ni msimuliaji wa wakati wote wa Waswahili TV. Niliwamisi sana wasikilizaji wangu, nina imani na nyie pia mlinimisi sana kwa sababu ni kipindi kirefu kutokana na mambo ya hapa na pale, lakini leo tunavyoelekea kufunga mwaka nimerudi tena kuhakikisha kwamba tunaufunga mwaka pamoja na Mungu akituvusha salama mwakani tuwe pamoja tena, tunakuwa pamoja kwa simulizi kali kali kali. Na kama unapenda kujua mapema ni kwamba filamu yetu kwa simulizi ya leo ni filamu kwa simulizi ambayo itakujenga, itakufurahisha, itakufanya uvuke mwaka kwa furaha na uanze mwaka kwa furaha pia. Filamu yetu kwa simulizi inaenda kwa jina la Kiatu Changu. Msikilizaji, Kiatu Changu si cha kwangu mimi, lakini ni cha huyo ambaye tutaenda kumsikiliza katika filamu yetu kwa simulizi. Je, utakiweza? Msikilizaji, utakiweza? So ukitaka kujua kwamba utakiweza ama hautokiweza, ni uhakikishe kwamba unaungana na mimi ndani ya dakika 25 za nguvu sana kila itwapo leo ndani ya Waswahili TV. Unakosaje? Niko hapa kwa ajili yako. Hakikisha na wewe unakuwa hapo kwa ajili yangu ili tuende bega kwa bega. Filamu yetu kwa simulizi inayoenda kwa jina la Kiatu Changu imeandikwa na mwandishi Bakari Mkumba, inasoma kwako na mimi Elizabeth Michael Kibona, lakini bila kumsahau producer wetu wa wakati wote Sabrai Untouchable. Twende moja kwa moja bila kupoteza wakati. Simulizi yetu ya Kiatu Changu inaanza ndani ya nyumba chakavu sana asubuhi, msikilizaji. Tunaliona dirisha vizuri lenye udogo kiasi, ambako tunamwona mwanamke mmoja anaitwa Hindu akiwa ametizama upande wa dirisha akiangalia mazingira ya nje. Lakini nje kunaonekana kuwa kimya sana na utulivu wa hali ya juu ukiwa umetawala, kuonesha kwamba ni alfajiri. Hindu anageuza shingo yake na kutazama kitanda cha mti ambacho kimefungwa kamba. Msikilizaji, hizo kamba ni mbadala wa chaga. Hakuna watu ambao inawezekana wakawa wanajua hicho kitanda cha aina hiyo. Huenda kwa umri wako ushaipitia ama mazingira ulioishi, lakini kuna vitanda ambavyo vinafungwa kamba kama ni mbadala wa chaga. Hapo tunamuona Shoto akiwa amelala usingizi. Hindu anamtazama kwa dharau, kisha anapiga hatua kilipo kitanda na kuzima kibatari, kisha anajilaza. Lakini msikilizaji, wakati Hindu akiwa anajilaza, tunahamia upande wa pili, ikiwa ni asubuhi sasa, ambako anaonekana Vina akiwa bize kufagia uwanja. Kisha Bimbegu anaingia. Bimbegu anamuita Vina, shoga. Vina anamwambia, niambie udogo, shikamoo. Marhaba mwenzangu, nikasema asubuhi hii nina jambo bora nikamshirikishe udugu wangu, angalau nipate jawabu. Si unajua hatua kubwa kama nyie mnaona mbali. Vina anamwambia, we shoga. Ehe, niambie kuna nini? Bimbegu anamwambia, shoga yangu, mwanangu leo anakuja asubuhi hii, kapiga simu hapa, nawaza namna ya kumgusia lile jambo. Hiyo ndo nafasi nzuri sana Bimbegu kuongea naye nyumbani kwako. Umeona mimi sina ndugu yeyote hapa, nishawapoteza kwa ubishi wao. Mimi nilifuata maagizo ya marehemu baba, ndio maana nipo mpaka sasa hivi. Mwambie mwanao tena kwa kina ya amwingie. Basi shoga, asije akanikosa akiondoka. Nishalizika na jibu lako dugu. Kwa heri. Bimbegu akiwa anaondoka, msikilizaji, Vina anabaki anamwangalia huku akijisemea moyoni, kundi litaongezeka sasa. Unajua ni kundi gani msikilizaji? Tuendelee bega kwa bega kufuatana katika simulizi hii ya Kiatu Changu. Wakati huu nyumbani kwa Hindu, msikilizaji, Shoto anaonekana akiwa amekaa kitako huku akiwa anawaza sana. Anajisemea moyoni. Anasema mapenzi ni hisia, lakini kwa nini kwangu machungu yamezidi? Hakuna tumaini, hakuna faraja. Kwa nini maisha yangu ni kama msitu wa miiba uliosonga sana? Kila kitu ni maumivu, maumivu. Shoto anajiongelea hayo, Kisha anainuka na kutoka nje. Anaangalia baskeli yake msikilizaji na kuona haina upepo, analikokota na kuondoka nalo. Unajua Shoto msikilizaji, Shoto ni yule mwanaume ambaye hana mbele wala nyuma. Na mpaka sasa hivi tushamwona kuna mke wake Hindu, lakini kuna mama yake Hindu ambaye ni Bimbegu, lakini pia kuna Vina ambaye ni binti mdogo lakini ni rafiki ya Bimbegu. Sasa je, msikilizaji, hiki kiatu kitaelemea kwa nani? Kiatu changu kitakuwa ni cha nani? Tuendelee kusonga na simulizi yetu. Tunaendelea nyumbani kwa Bimbegu ambako Bimbegu anaonekana sasa akiwa ameshampokea Hindu. Hindu amefika nyumbani, wakiwa pembezoni mwa nyumba wanaongea kwa faragha. Mwanangu, huwa nafurahi sana ninapokuona. Huwa nahisi kama mimi nilivyokuwa binti. Ah, mama, usiniambie mikopi yako kabisa. Yaani wewe mimi kabisa. Sasa mwanangu, mamako nilikuwa binti ninayejua kusikiliza wakubwa, nilikuwa na adabu. Kama mama, kwani mimi sina adabu? Sina maana hiyo mwanangu. Unajua nini? Na zawadi yako kubwa sana. Zawadi ambayo ni ya enzi na enzi. Zawadi ambayo unapaswa kuipokea na kuitunza. Ni zawadi tuliopewa na mababu zetu. Mama yako niliipokea, ni wakati wa kukukabidhi na wewe pia. Zawadi gani hiyo mama? Mwanangu, ni mkoba. Ukiumiliki una uwezo wa kufanya jambo lolote hapa kijijini na hata mbali. Huwezi kuonewa. Msikilizaji, Hindu alishangaa sana, kisha akamuuliza mamake, mkoba? Mwanangu, ukiumiliki una uwezo wa kufanya jambo lolote hapa kijijini na hata mbali. Huwezi kuonewa. Bimbegu anazungumza msikilizaji, huku akiingia ndani na kutoka na kikapu ambacho anafika na kukitua katika mkeka waliokuwa wamekaa, kisha anakifunua. Hindu anashtuka, anamwambia mama, kumbe mama wewe mchawi? We, shh, sio mchawi, sema una kipaji. Nani amekwambia mimi mchawi? Hivi ni vifaa vinavyotusaidia katika vipaji vyetu. Mama, sitaki, sitaki tena, niache, usinihusishe kwa mambo yako ya kichawi, hayanihusu mimi. Msikilizaji, Hindu anaongea kwa hasira sana na kuondoka. Bimbegu anabaki anamtazama mwanae kwa akisikitika sana. Tunaona huku mtaani sasa kijiji kikiwa kimechangamka, eneo ni la kibiashara, watu kila mtu ana shughuli yake, huku akiuza duka, huyu akipika hiki, hawa akicheza bao. Ni mji uliochangamka msikilizaji. Lakini katika kibanda kimoja cha fundi baiskeli tunamwona fundi akiwa anamalizia kuitengeneza baiskeli ya Shoto, kisha Shoto anaamka na kuiangalia kama iko sawa, halafu anaondoka nayo. Shoto anamwambia fundi, naomba niwahi hela yako wakati mwingine. Fundi anamwambia, ah, Shoto, hii sasa imezidi. Unajua nakudai shilingi ngapi mpaka sasa? Unajua msikilizaji, taharuki ya fundi ilifanya hata wengine walio pembeni waanze kusikiliza na wakicheka. Na wanacheka ni kwa nini? Wanacheka kwa sababu Shoto anajulikana. Unajua kama nilivyokuwa nimekuambia, Shoto ni mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Kwao hata madeni kidogo yanakuwa yamezidi mtaani. Basi kila mtu anacheka. Shoto anamwambia fundi, najua ila mimi na wewe hatushindani, nitakuletea. Anaisukuma na basikeli yake, anaanza kuondoka. Fundi anamwambia safari hii sitaki, nataka hela yangu. Shoto anajibu akiwa mbali kabisa, msikilizaji, anamwambia nitakuletea. Yaani unajua watu wa hivyo waga wanahakikisha kwamba eneo la hatari wameondoka chapu, wana escape mapema. Basi anamjibu kwa mbali, nitakuletea. Yes, msikilizaji wangu. Basi msikilizaji, Shoto akiwa anaendelea kutembea na baisikeli yake anafika shambani kwake. Anapofika hapo, unajua msikilizaji, shamba ni shamba lipo, lakini halina matunzo yoyote, kwa sababu shamba ili ulitunze pia linahitaji pesa.
Ulijali, ulipande, upalilie mazao, ufanyaje, linahitaji pesa. Kwa sasa Shoto anafika pale ametua baskeli pembeni, kisha kuelekea katika kichaka ambacho huwa anaficha huko vifaa vyake. Anachukua jembe, anachukua na kiroba. Tunaona mazingira ya hali ya hewa angani yakionyesha kwamba muda umesogea sana, msikilizaji. Na tunarudi katika nyumba ya Bimbegu ambako tunamwona akiwa anachambua mboga za majani huku akiimba wimbo wa kitamaduni. Unajua wale wamama wa zamani kidogo kuna nyimbo zao fulani hivi. Yes, anaimba nyimbo zake za kitamaduni huku anaendelea kuchambua mboga. Yo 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 naumia kitanda changu na kitaka. Yo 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 naumia kitanda changu na kitaka. Unajua wale mama ambao kidogo umri umesogea wana nyimbo zao fulani. Ghafla tunasikia hodi. Bimbegu anaacha kuimba, anashtuka na kutazama anaingia ni nani. Basi tunamwona Shoto ambaye anakaribia hadi kushuka, lakini Bimbegu anavyogundua ni yeye, anamtazama tu wala hamkaribishi. Shoto anafika na kusalimia, shikamoo mama. Marhaba, karibu. Msikilizaji, Bimbegu anakuwa bize na shughuli zake, yaani anaitikia kama hayupo. Bimbegu anabinua midomo na kuonyesha kwamba anamdharau sana huyu mtu. Marhaba, karibu. Asante. Vipi, kwema huko? Shoto anaona aibu, msikilizaji, anakaa kimya kisha anainamisha macho yake chini. Ah, ni kwema mama, lakini naomba unisaidie chakula kidogo, wanao tumekwama mama. Ah, nilijua tu. Nilijua tu. Yaani wewe ni wa ajabu sana. Wengine wanawapelekeaga zawadi wakwe zao, ila wewe sasa unaenda kuomba chakula kwa mkwe kweli? Haoni hata haya. Ona mwenzako Chengo ameniletea mbuzi. Wa kila ukija ni wanao tumekwama, wanao tumekwama, wanao tumekwama. Mwanangu ndo amekwama kuolewa na wewe. Lakini mi pia ni kama mwanao mama. Siwezi kuwa na mtoto kama wewe mwenye bahati mbaya. Yaani najuta kukuozesha mwanangu. Bora ningemwozesha Chengo. Msikilizaji, leo tunaishia hapa katika filamu yetu kwa simulizi inayoenda kwa jina la Kiatu Changu. Tumeshamwona Shoto, Bimbegu, Vina na hata Hindo. Katika sehemu ijayo tujue huyo Chengo ni nani. Kwa leo tunaishia hapa, msikilizaji wa filamu kwa simulizi. Ulikuwa nami Elizabeth Michael Kibona, bila kumsahau mwandishi wa simulizi ya Kiatu Changu Bakari Mkumba, lakini producer wa kipindi hiki ni Sabrai Untouchable. Hakikisha kwamba hutoki katika channel yetu. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane tena katika kipindi kingine. Nikutakia wakati mwema na sikukuu njema. Bye bye.